Apata utamu wa kufikishwa kileleni kwa mara ya kwanza. Apata utamu wa kufikishwa kileleni kwa mara ya kwanza. Hebu tuende tukasome message ya dada huyu tuweze kuona namna ambavyo amefanikiwa kuweza kufikishwa kileleni na mume wake, jambo ambalo halikuwa hakutani nalo hapo nyuma, lakini kwa kufata maelekezo haya ya Dr. Kuboja amefanikiwa kuweza kufikishwa kileleni na mume wake. Anasema, habari dokta, samahani, kuna jambo linanisumbua. Hivi mwanamke akimwaga inakuwaje? Mimi sijui kitu kama nilivyokuelekeza. Cha ajabu, juzi nilikuwa na nyege, ila so sana, ila katika kufanya nimejikuta nimeloa hadi nahisi miguu kutetemeka, na nilivyomuuliza mwenzangu akasema nimemwaga, hivyo sijaamini. Maana baada ya kutoka pale hisia zikaendelea, maana alipiga mbili tu. Naomba nisaidie dokta, ni kweli nitakuwa nilifika au? Akasema nina shauku ya kujua kama na mimi naweza kuwa mwanamke kama wanawake wengine, nisaidie please. So tunaweza tukaona huyu dada kafikishwa kileleni kwa mara ya kwanza, ni jambo ambalo hajawahi kuexperience, lakini ameongea kwa uchungu sana. Statement ya mwisho anasema nina shauku ya kujua kama na mimi naweza kuwa kama wanawake wengine, nisaidie please. Yaani ni stori ambazo alizokuwa anazisikia tu kwa wanawake wengine kwamba huwa wanafikishwa kileleni, lakini yeye hajawahi kuexperience hali hii. Mimi nikamjibu nikamwambia uko sawa, na hiyo ndiyo maana halisi ya kufikishwa kileleni kama ambavyo nilivyokufundisha katika zile video. Nikamwambia usiendelee kutumia zile dawa za uzazi wa mpango kama nilivyokushauri, ndiyo kisababishi kikubwa. Baada ya kumaliza raundi ya pili, mme wako alitakiwa aendelee kukufanyia romance ili ufike kabisa kileleni, wakati huo akiwa amepumzika. Kwa hiyo nikawa namuelekeza kwamba mme wake pia alitakiwa aendelee kumfanyia romance, kumtomasa tomasa, kumlambalamba hapa na kumnyonya pale, ili kuweza kumkojoza kwa urahisi zaidi. Akamalizia akasema, oh dokta, jamani, asante, hapo nimeamini, situmii njia yoyote kwa sasa. Naomba nikwambie mwanamke ambaye unanitazama, inawezekana. Moja ya vitu vikubwa ambavyo vimewafanya wanawake wengi wakashindwa kufurahia tendo la ndoa ni hizi njia za kisasa za uzazi wa mpango. Inawezekana. Chukua namba yangu hapo kwenye comments, kwenye maelezo kuweza kupata matibabu kwa kina zaidi.